Wa usalama wa kitaifa Profesa Kindiki Kithure mapema leo alikuwa katika eneo la Kalia mpakani mwa kaunti za Elegeyo Marakwet na Pokot Magharibi kufanya mkutano wa amani ambapo aliwaonya viongozi dhidi ya kuchochea wizi wa mifugo pamoja na kufanya maandamano. Kindiki aidha alitangaza operesheni katika maeneo yanayoaminika kuwa maficho na ngome ya wahalifu wa wizi wa mifugo. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Kindiki ambaye alikagua barabara ya kuimarisha usalama ya Tangul hadi Kamologon zaidi ya kilomita 20 katika kaunti ya Elegeyo Marakwet, aliwaonya viongozi wa kisiasa kutoka jamii tofauti wanaotumia wahalifu katika kuendeleza ajenda zao kwamba chuma chao kimotoni.
Na tutahakikisha tumesafisha hii msitu, wakora wote tutawasafirisha. Tutawasafirisha. Njia ni mbili, aidha wajiondoe hao wenyewe kwa hiari ama tuwaondoe kwa lazima.
Aliainisha kwamba baadhi yao wanajificha chini ya kivuli cha makabila yao, lakini uhalifu hauna jamii wala kabila.
Tutatoa kabila kando, kabila haina shida, tushughulikie mkora. Akiwa Marakwet, akuwe Mpokot, tutakabiliana na yeye, tumuondoe katikati yetu.
Mimi Kachapin, ule wa Turkana na Cheboy na ule wa Samburu. Tukifika State House, Governors 47, Waiguru anasema hospitali yangu Your Excellency unakuja kufungua siku gani? Your Excellency ile factory tunataka tufungue. Alafu sisi na Kachapin, Your Excellency KPR, KPR na risasi. Na risasi imekuwa kidogo Your Excellency, ongezea KPR risasi. Wakati watu tunaomba forest factory, sisi tunaomba nini? Risasi. Hiyo ni kazi nyinyi mnataka sisi tufanye 5 years. Si ni aibu? So, mimi nataka niombe mimi na Kachapin hata tukunywe chai tuongee kuhusu factory. Safari moja watoto wapate kazi.
Hapa Kapushen, alafu Kamolokon kuwe na askari. Hii watu watalala vizuri, na hawa ni watu ya kupenda amani. Na yote imeshuhudia vile wanafunzi wamekaa hapa. Wanakaa pamoja na wanasoma vizuri, hawana shida yoyote ya ukabila hapa. Kwa hivyo wewe ukanyaka hapa, nafikiri shida ya hii watu nafikiri itakuwa imeisha leo.
Na viongozi wenu, ili tujue haswa ni wapi tutahitaji kuweka NPR katika West Pokot County. Vile vile mmeomba kambi ya jeshi hapo Kamologon na tutaiweka hapo.
Aidha, aliwaonya viongozi wa kisiasa kwa kuharibu mali ya umma kwenye maandamano yanayoshuhudiwa humu nchini, akisema kwamba wapo tayari kukabiliana na yeyote atakayevunja sheria.
Sisi nataka ieleweke, hatuna shida na wale ambao ni wanachama wa upinzani kuwa na maoni tofauti na maoni ya wale wako kwa serikali, kwa sababu upinzani uko na haki ya kidemokrasia ya kufanya mambo yao na kuwa na sera tofauti na sera ya serikali.
Chiefs wetu ya pande hii ya Pokot na Marakwet attach, hatusemi leta KPR, tunataka uattach tu kila chief na askari wawili watatu ya NPR. Mkora akilala hapa, chief anaamka asubuhi ako ana brush meno yake nje ya mkora nje akiwa na KPR yake mbili, wanangoja kushika mkora na kuletea wewe, alafu unachagua kama mkora anapanda ama bado utaweka hiyo horizontal na relax.
Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Elegeyo Marakwet.
Na aliyekuwa kiongozi wa